Baba Mungu mtakatifu mno, wewe ni baba yetu, wewe ni mwokozi wetu, wewe ni tumaini, wewe ni msaada na nguvu. Sante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa kuwemo nyumbani mwako jioni ya leo. Tunakubariki Mungu wetu, ndipo tunapomwinua mtumishi wako, tunamleta machoni pako Mfalme. Tumie kama chombo Bwana, kwa jina la Yesu. Funike na nguvu zako, funike na utukufu wako kwa jina la Yesu, akayanene yale ambayo umeyakusudia jioni ya leo. Na kubariki Mungu mwaminifu, tunamfunika kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo ikamfunike. Mungu wetu tunakushukuru, tunajiweka mikononi mwako Baba, ifungue mioyo yetu sasa kwa jina la Yesu, kaweze kupokea kila ambacho umekiandaa kwa ajili yetu jioni ya leo, na kubariki kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tupe roho ya kupokea jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu, maana upo katikati yetu kutufundisha na kutuelekeza. Unatufundisha ili tupate faida. Jina lako lihimidiwe na litukuzwe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi ni heshima yangu kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu, barikiwe sana.
Nashukuru Mungu, mama ameshaomba na kumwita Bwana. Kwa hiyo tutaendelea. Leo tunaanza somo la muhimu sana ambayo pengine ikatuchukua siku mbili au tatu, nategemeana. Lakini nitoe nafasi nishukuru pia kwa nafasi hii ni nzuri ambayo tumeanza. Jana tuliona msingi katika biashara, uchumi wa kibiblia. Nataka ili uwe nalo kwamba tunachojifunza ni uchumi wa kibiblia. Tunajifunza jinsi ya kutengeneza fedha kupitia neno la Mungu. Na leo tunaanza kuangalia jinsi ya kuianza biashara. Ndio somo letu la leo. Na somo hili mara zote ninaita kama kuondoa virus, kuondoa sumu zilizoko moyoni, kwenye nafsi, ili uweze kuwa salama kwenye mfumo wa maisha ya kiuchumi au kibiashara. Biashara ina namna ya kuianza au kuifanya ili mtu apate faida na kuchuma mali na hatimaye awe tajiri au bilionea duniani. Na kwa sababu hiyo nilisema jana kwamba watu wengi huwa wana kilio kimoja ama wanajiuliza swali, nitapata wapi mtaji? Wapi nitapata mtaji? Katika watu 10, watu 8, 9 kilio chao watapata wapi mtaji? Nimezunguka maeneo mengi katika madhehebu mengi ndani ya nchi yetu, walio wengi kilio chao ni hicho, nitapata wapi mtaji? Lakini kilio chao ni fedha, apate wapi fedha? Kwa hiyo jioni ya leo nataka nikuonyeshe watu wanaanzia wapi, na ukilielewa hili haitakusumbua kwenye maisha yako yote, kwa sababu ni mahali pa msingi na mahali pa muhimu sana kwenye maisha. Biashara tunaanza na kitu kinaitwa wazo la ubunifu. Tunaanza biashara na kitu kinachoitwa wazo la ubunifu. Wazo. Watu wengi wanaokuja Afrika au wanaokuja Tanzania kwenye nchi yetu kuwekeza hawaji na fedha, hawaji na magunia ya fedha, kwamba wametoka Ulaya Wamebeba maburungutu ya fedha wanakuja nayo Tanzania. Hapa kuna kitu wanachobeba kinaitwa wazo. Anakuja kuwekeza Tanzania, anabeba kitu kinachoitwa wazo. Akifika kituo cha uwekezaji, anakutana na jopo la serikali, wanazungumza. Serikali inawasikiliza au inamsikiliza. Ikiwa wazo hilo litaleta faida katika jamii yetu au kwenye nchi yetu au hayo maeneo wanayoyataka, wanaingia kwenye makubaliano. Kwa hiyo mfanyabiashara yeyote ambaye anataka kuendelea lazima aanze na kitu kinachoitwa wazo la ubunifu au wazo la biashara. Hapo ndipo safari ya mfanyabiashara inakoanzia. Hapo unaweza ukawa na fedha na hiyo fedha ikapotea. Tunaanza na mifano kidogo. Kwa hiyo ndio maana hapa niko naenda taratibu sana. Ninaomba wamama wawili wasiokuazika waje. Hawa ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaelewana? Asiuitike, tunaelewana? Ni raia wema. Sawa sawa. Sasa ametokea Msamaria from nowhere, akakutana nao, kila mtu kwa nafasi yake. Huyu hapa amempa 100,000, huyu hapa naye amepewa 100,000. Alafu jamaa yule ameondoka, ameenda. Lakini baada ya wiki moja au siku kadhaa anarudi, anakutana nao. Au tuseme mtu huyo ni wewe. Lugha rahisi tuseme huyo mtu awe ni wewe. Huyu umempa 100,000 na huyu 100,000. Alafu huyu alipopewa 100,000 ameenda kanunua beseni, kaweka ndizi, kaweka viazi, kaweka machungwa, kaweka maembe, anatembeza mitaani, anauza. Ameweka korosho, ameweka karanga, anauza mitaani. Kaweka dagaa, kaweka samaki, anatembeza mitaani, anauza. Huyu hapa amepewa 100,000, ameenda saluni, suka nywele. Alafu akaenda wapi? Dukani, nunua nguo nzuri, vaa, pendeza. Kaenda kanunua viatu vya maana, wewe achilia mambo. Kanunua mafuta mazuri ya kupaka, wekelea mambo. Naona hiyo maneno. Sasa katika hao wawili, huyu kanunua beseni, anauza vya kuuza na ametengeneza faida. Huyu 100,000 ile uliyompa ameenda kajipodoa, kafanya yote ya kufanya. Sasa nikuulize swali, wewe ndio tajiri wa hawa. Katika hawa yupi utamuongezea fedha? Kila mtu aseme ukweli wake. Huyu kwa nini utamuongezea? Kwa sababu mbona huyu amependeza na amesuka, kanunua nguo, viatu ndio hivyo, kajipodoa ndio huko. Kwa nini usimuongezee?
Kutengeneza pesa. Biashara lakini atafanya biashara na ila mwendelezo pia
Hebu simama, eleza.
atanunua nywele, atanunua nguo, hela yake atakuwa ameitumia imeishia hapo, hakutakuwa na mwendelezo tena. Lakini huyu aliyekwenda kuweka kwenye biashara anaweza akaja akanunua nguo zaidi ya huyu alienda kununua moja kwa gharama hiyo 10,000. Bei hiyo hela akaiweka kwenye biashara na ikakua, akaja kuwa bilionea baadaye.
Okay, tupate wazo. Tupate. Haya wewe, wewe huyo. Hebu
Mimi nitamwongezea huyo aliyezalisha, maana ana chochote kitu mfukoni, lakini huyo amejipodoa imeisha.
sio kwamba umempenda kwa sababu amevaa miwani.
Ah, sio miwani, ana hela.
Ana hela.
Ana hela.
Ana hela. Na huyu mbona amevaa na yeye nguo?
Huyu ameshajipodoa.
Amesha
Lakini huyu ana hela.
Haya bwana, asante. Tano kwanza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna usemi wanasema hivi, Usimfundishe mtu kula samaki, ila mfundishe kuvua, kwa sababu ukimfundisha kuvua ataenda huko anakovua, atafanyaje? Atavua. Lakini ukimfundisha kula, akimaliza itabidi tena umletee nyingine. Kwa hiyo sasa huyu alipopewa pesa ameenda kanunua beseni, kaanza kutembeza viazi, tembeza ndizi, tembeza machungwa, tembeza maembe, tembeza kila kitu. Kwa maana yake ile pesa anaizalisha, inaongezeka. Kwa hiyo katika maongezeko yale ni rahisi sasa kula anachotaka, kuvaa nguo anayotaka, kusuka anavyotaka. Lakini huyu ile pesa imeisha, maana yake ana kinachoongezeka. Kesho kutwa akiishiwa, akikuona hata kwa mbali anakukimbilia, akwambia ile nakushukuru sana, ile hela ulionipa imenisaidia, nilikuwa na njaa imeisha. Unaona, imeishia hapo. Kwa hiyo kwenye biashara sasa nyie wananchi wa Jamhuri ya Muungano mnigeukie huku. Niliita watu wasiokwazika duniani. Na wewe si ukwaziki, hata kwa ya kesho utaimba. Na wewe ukwazika. Sasa mshikane mikono kama mabilionea. Sogea hapa bwana. Bwana Yesu bariki hawa watu kwenye maisha yao, wawe na fedha katika jina la Yesu. Amen. Okay, nenda na amani Bwana. Sasa kwenye biashara, andika, kwenye biashara tunaanza na wazo. Wazo la ubunifu, wazo la biashara. Ukipewa pesa leo, kama hauna wazo la biashara, ile pesa itapotea. Itapotea. Umewahi kusikia mtu anasema jamani, nilikuwa na pesa. Unamaliza ile pesa ndio unakuta wazo linafuata baadaye. Na ile pesa imefanya nini? Imeshaondoka. Kwa hiyo kwenye eneo la uchumi wa kibiblia tunaanza na wazo. Hatuanzi na pesa. Kijana mmoja anaishi Tegeta, njia ya Bagamoyo Road. Yule kijana alihudhuria kongamano langu kanisa la TAG. Sasa yule kijana alikuwa maskini, unajua maskini, maskini. Akabeba hii akaondoka nalo. Sasa mchungaji, niombee umaskini bye bye. Ameondoka mfukoni hana hela, lakini kaondoka na wazo la biashara. Akaenda kwenye mafremu, akakuta fremu moja imekaa muda mrefu, mwenye nayo ana mpangaji. Akamwambia, ninaomba hii fremu yako, nitakulipa baada ya mwezi. Mwenye fremu akakubali, akamwambia baada ya mwezi. Kwanza yamekaa miezi yamekaa muda mrefu, hakuna wateja. Wewe chukua tu, hata kama ni mawili chukua. Hakuna utanipa hela, wewe chukua. Yule kijana unapotoka kwenda Mapinga, ukitokea Tegeta Bunju, kuna kiwanda wanatengeneza maji ya hili, kampuni ya maji ya hili. Akaenda pale akajikomita, akasema ninaomba maji ya kutosha, tena kontena nzima ninaomba, nitawalipa baada ya wiki moja. Akaenda Buguruni kwa Bakhresa, akasema ninaomba vinywaji vyote vya kila aina nipeni, naenda kuuza, nitawalipa baada ya mwezi. Mimi mwenyewe ndo najikomiti hapa, uaminifu wangu ndio mtaji wangu, nipeni vitu. Meneja wa pale akamsikiliza, akamwambia wewe umechanganyikiwa, hata hela huna. Sema mimi nipeni vitu, nitawaletea baada ya wiki moja, na baada ya hapo tutaongea mambo. Wale majamaa wakaingia kampuni ya hilo, akampa maji, Bakhresa akampa vitu, vinywaji akampa. Wiki ile aliuza kama anahama nchi. Siku ya kwanza anaingiza biashara, aliuza kama anahama nchi. Kufika ndani ya siku tatu kamaliza vinywaji, maji ya ila amemaliza, vinywaji vyote vya Bakhresa kamaliza. Ameenda kwa mwenye nyumba, anamlipa kodi yake. Mwenye nyumba anamwambia uliniambia mwezi, imekuwaje? Sema kumbe ulikuwa na hela unafanya utani. Sema sikiliza mzee, nilianza na mtaji wa imani ikitokea kwenye mfumo wa wazo.
Akaenda majini akalipa, kwa Bakhresa akalipa, wakaanza kumletea vitu, mwaga vinywaji, mwaga vinywaji. Tunavyoongea leo, yule kijana ana pesa chafu, lakini alikuwa na mtaji, ana pesa, amehudhuria semina, ameanza na wazo. Kinachoweza kukubeba kwenye maisha kabla ya yote ni wazo, kabla ya pesa. Mtu mmoja aseme amen. Andika, wazo ni nini? Wazo ni nini? Wazo ni werevu wa kupanga na kubuni au kupanga jambo fulani au vitu fulani katika maisha. Ni ule uwerevu ambao mtu anakuwa nao, anapanga vitu katika safari ya maisha, anapanga vitu. Anaweza kapanga jambo fulani na likaenda vizuri. Anaishi kwenye mpangilio wa vitu, wa mambo. Kwenye somo la mipango kuna kipengele kinasema hivi: ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Kwenye somo la mipango, ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Kwenye safari yako ya maisha lazima uwe mtu ambaye anapangilia vitu. Ukitoka hapa unaenda wapi? Mfumo wa kanisa la Wathesalonike liliharibika katika karne ya kwanza kwa sababu walikuwa ni watu wanaoenda bila utaratibu. Na ukikosa utaratibu kwenye mfumo wa maisha umepoteza maisha, poteza maisha. Na wakaanza kuzunguka bila kazi maalum. Sasa Mtume Paulo anaandika ule waraka wa matengenezo, anawaambia asiyefanya kazi na asile. Ili ule lazima ufanye kazi. Watu walikuwa wanajishughulisha na mambo ya watu wengine kinyume na utaratibu. Safari yako ya maisha lazima upangilie vitu, upangilie vitu. Na kwa kadiri ambavyo unapangilia vitu, unakuwa kwenye mfumo mzuri wa maisha. Mungu amenipa neema, nikilala salama, nikiamka salama, kuna mahali nitaenda, na huko niendako kuna kitu nitafanya. Ni utaratibu, na Mungu anapenda utaratibu. Kwa safari yako yote ya maisha lazima uwe na uwerevu wa kupanga mambo. Sema, Yesu nisaidie. Amen. Jambo la pili, wazo ni dhamira au picha ambayo Mungu au shetani anaweza kuweka ndani ya mtu kwa kusudi fulani. Wazo ni picha ambayo katika hiyo picha inaweza kushughulikiwa na watu wawili. Mungu anaweza akashughulika na hiyo picha au shetani akashughulika na hiyo picha ndani ya mtu. Kumbukeni vijana, nimesema hivi, dunia nzima inatawaliwa na mifumo miwili, nuru na kuna mfumo wa giza. Kwa hiyo inategemeana umekaa kwenye mkao wa aina gani na umekaa sehemu gani na maisha yako umeyawekeza wapi. Kule ambako umewekeza maisha yako ndiko ambako unapata picha. Ukiwa mchawi utapata picha ya kichawi, ukiwa mganga utapata picha ya kiganga. Safari yako ya maisha inategemeana na picha iliyomo ndani yako. Shetani anaweza akawekeza vitu ndani ya mtu. Na hapa tutatoa mfano wa pili, hapa tutatoa mfano wa pili. Tusome kwanza ile andiko tupate mfano huu alafu tuendelee. Mathayo 16:21 hadi 23. Mathayo 16:21 hadi 23, tusome hapo. Anasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu atafufuka. 22, Petro akamchukua akaanza kumkemea. Hebu elewa hilo neno. Kule Yesu anawaonya. Mstari wa 22 ametoka kuonya, muda si mfupi anatokea mwingine anamkemea. Akamkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata, hayatakupata. Akawageukia, akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sasa hapa kuna swali kidogo. Hapa kuna Petro alafu yupo Yesu, na hayuko peke yake, ni Petro ndiye ameongea, lakini kuna watu wengine. Sasa Yesu ameeleza yake na Petro naye anaeleza yake. Yesu anasema saa yake imefika, anaenda Yerusalemu, atatiwa kwenye mikono ya wazee Wayahudi, watamuua, siku ya tatu atafufuka. Petro anamwambia Yesu, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Lakini anaanza na kumkemea Yesu. Niwaulize swali, wangapi wanaamini Petro alikuwa ameokoka? Nyosha mkono wako. Nyosha mkono kama unaamini Petro alikuwa ameokoka, nyosha mkono wako. Alikuwa mpagani? Alikuwa ameokoka? Sasa ukinijibu kuna kitu nataka niondoe humo kwenye moyo wako. Wangapi wanaamini Petro alikuwa ameokoka? Nyosha mkono namna hii. Haya. Twende. Yale mawazo aliyosema Petro. Hilo swali niache kwanza. Yesu aliposema rudi nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wakati Yesu anasema rudi nyuma yangu Shetani, je, Petro alikuwa shetani au yale mawazo aliyokuwa nayo ndio ya shetani? Nataka majibu. Kuna kitu hapa nataka niondoe kidogo, eh? Unasemaje mzee? Mawazo aliyokuwa anayatoa. Haya, comrade mzee wa kanisa,
Shetani aliingilia kati katika mawazo ya Petro. Kwa hiyo ina maana kwamba shetani alikuwa ndani.
ndani ya Petro. Ehe. Wangapi wanasema ni shetani alikuwa ndani ya Petro? Sasa wengine wako hata waeleweke wako wapi? Haya. Haya, wangapi wanasema Petro hakuwa shetani? Sasa sikiliza. Kama mawazo aliyotoa Petro ndio yalikuwa ya shetani, je, tunakubaliana kwamba shetani alipata lift ndani ya Petro? Hebu sema.
Shetani yani alivaa
Siingie, simama, simama.
yani shetani alimtumia Petro ili kumkatisha Yesu, lakini sio kwamba Petro alikuwa shetani, hapana. Kwa hiyo alitumia tu kwa kutamka yale maneno kwamba kumkatisha Yesu tamaa kwa sababu Yesu alikuwa ameshajua na ameona, ndio maana alimkemea wewe shetani. Aligundua tayari kabisa huyu ni shetani, ndio akavaa Petro akamsema maneno.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anapambana na ibilisi aliyekuwa ndani ya Petro. Kwa hiyo katika kuongea alimtenganisha Petro na shetani. Petro akaenda naye, shetani akaenda zake. Sasa unajua kufundisha ni kazi tofauti na kuhubiri. Na tusipofundisha kwa usahihi Hatutaelewana kwa sababu hapa kuna vitu vingi. Ndio maana hili somo imechukua siku mbili, leo na kesho. Sasa unaweza katembea na mtu unayemwamini kabisa, tena mwandani, mwanafamilia, rafiki wa karibu. Unapotaka kufanya jambo la msingi katika safari ya maisha, ndio unakuta ni dada mkubwa ama ni mwanao anakukanusha, anakwambia hii usifanye. Tena anakwambia hali ni mbaya, usifanye biashara, hali ni mbaya, mimi mwenzako nimepata hasara. Wakati anakwambia hali ni mbaya, yeye ananunua viwanja, anajenga majumba, watoto wanasoma, anabadilisha magari, safari ya maisha yanaenda. Lakini wewe umeambiwa biashara ni mbaya na umestop, utaki chochote na ufanyi chochote. Kwa nini? Aliyekwambia biashara ni mbaya ni mtu unayemwamini na unamtegemea kwa namna moja ama nyingine. Lengo langu la kutoa mfano huo ni kwamba kwenye safari ya maisha, ukiamua kufanya jambo lolote na umepata kibali kwa Bwana na moyoni mwako una amani na jambo hilo, na aliweze kufanya mkosee Mungu na umtende Mungu dhambi, ukiamua kulifanya, fanya na Bwana, nenda na Bwana, anza na Bwana, thubutu na Bwana na umalize na Bwana. Kwa nini? Utakapoanza safari ya maisha kwenda kileleni, shetani kupitia mawakala wake hawatakuruhusu uvuke. Sikiliza vizuri hapo. Unapotaka kuanza safari ya maisha kwenda kwenye kilele fulani cha maisha, Ibilisi anajua uendako, anajua unywi pombe, wewe kwa waganga, na hiyo sadaka, hiyo hela yako itampa tabu. Kwenye injili itaenda, semina zitafanyika, vijijini watahubiriwa, kazi ya Mungu itaenda, ujenzi utafanyika. Hayo yote ni maumivu kwa shetani. Na ndio maana kumkuta mtu wa Mungu anayemiliki mali ni ushindani mkali, ni ushindani mkali. Shetani hakuruhusu miliki mali. Na ndio maana hapa unapofanya jambo au kuwa na jambo, wakati mwingine usiwe mwepesi wa kusema na watu na usitafute ridhaa ya watu. Hivi umewahi kuwa na wazo, unamwambia mtu, ama wewe mwenyewe unapita mahali unasema hivi, hapa nitajenga kitu fulani au nitafanya kitu fulani eneo hili, halafu unashangaa wewe ni hodari wa kuongea, sio hodari wa kutenda. Unajua duniani kuna watu aina mbili. Kuna watu hodari wa kusema sana na hodari wa kutenda, lakini hodari wa kutenda ni wachache, walio wengi ni hodari wa kuongea. Sasa wewe unaongea hapa nitafanya jambo fulani, halafu limepita. Unakuja kupita baada ya mwezi au wiki moja, unashangaa kile kile ulichokisema eneo hilo hilo jamaa kaweka kitu kama kile kile. Na hii mara nyingi inatokea. Hilo ni moja. La pili, unawaza jambo, unamshirikisha mpendwa, unamshirikisha ndugu yako, jirani yako, swaiba. Unashangaa wewe wakati unapambana utafute mtaji, yeye mwenzako tayari alikuwa na hela na wazo ndio alikuwa hana. Kwa kuwa umetoa wazo zuri na pesa anayo, jamaa anakuovertake. Unashangaa baada ya muda jamaa amelipuka na jambo, mambo yanaenda. Kwa kwenye safari ya maisha usije katu katu. Kama una jambo lako kaa nalo, endelea kuliatamia kwenye maombi, endelea kulikuza kwenye maombi, na hatimaye Bwana afungulie mlango hilo jambo lifanyike katika jina la Bwana. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Nitafanya biashara mpaka Yesu atakaporudi. Nitafanya biashara mpaka Yesu atakaporudi. Haya, twende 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 twende. Sasa tunaposogea tuame hapo, twende, andika sehemu hii, mambo muhimu ya kufahamu kuhusu wazo. Andika hivi, mambo muhimu ya kufahamu kuhusu wazo. Kuna mambo muhimu ya kufahamu kuhusu wazo.
Andika hilo kwa herufi kubwa. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu wazo. Namba moja, andika hivi: wazo ndiyo chanzo cha kusudi la maisha ya mwanadamu. Wazo ndiyo chanzo cha kusudi la maisha ya mwanadamu. Yaani wewe kuwepo duniani si matakwa ya wazazi wako. Mimi kuwepo duniani si takwa la serikali. Naomba uchukue mic, utakuwa unanisomea. Naona hapa nilipo kuna giza giza, taa iko mbali kidogo. Nisomee 1:26. Hebu turudi pale kwenye Mwanzo 1:26.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Neno la Mungu linasema,
Yes.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amen. Hebu nisome namba moja, umeandikaje? Haya, twende vizuri. 1, 2, 3. Rudia tena.
Wazo ndio chanzo cha kusudi la maisha ya mwanadamu.
Yes. Yaani maisha yako kuwepo hapa duniani si kwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyehusika kukuleta duniani. Mwanzilishi wa maisha ya mwanadamu ni Mungu. Na umeletwa kama mtu maalum, mtu wa kipekee, mtu aliye bora, mtu wa maana, mtu wa thamani. Unapotembea katika uso wa dunia, lazima ujue umeletwa kwa ajenda maalum, kwa shabaha maalum. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Akasema tumfanye. Hapa sasa kuna nafsi tatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kule kote, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, Mungu alisema anga iwepo, nchi iwepo na vitu kama hivyo, ndege wa angani na nini, wanyama, bahari, milima na vyote vinavyoonekana kwenye ulimwengu na visivyoonekana. Hizo siku tano ilikuwa ni matamko tu, ni matamko. Mungu akaumba ulimwengu na vyote vilivyomo kwa neno lake, akatamka ikawa. Lakini siku ya sita kwenye baraza lake anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili iweje? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambaacho kwenye nchi. Mungu anapotazama dunia, kuna sura ya mtu anaiona ambayo ni sura yake. Kuna mfano wa mtu anaiona ambayo ni mfano wake, na mtu huyo ni wewe na mimi. Sema amina kubwa. Na ndio maana maisha yako lazima ujipambanue na ujitofautishe na wale watu wengine wasiojitambua. Kuna mfalme mmoja alikuwa mfalme wa Kirumi, alitawala mwaka 161 mpaka 180. Alikuwa anaitwa Marcus Aurelius. Marcus alisema hivi, furaha ya maisha ya mwanadamu inategemeana na wazo alilonalo. Wazo alilonalo. Furaha ya maisha yako inategemeana na wazo ulilobeba. Na kuna kitu hapa nikwambie leo, kwa kuwa Mungu ndiye amekuleta, hujaletwa na wazazi wako wala ndugu zako, ni Mungu amekuleta kupitia wazazi. Umejikuta umezaliwa. Na ndio maana hata kama ungetamani ukoo fulani, Kwamba ningezaliwa kwenye ule ukoo, haitawezekana. Ulishazaliwa huko ulikozaliwa, ndio maisha yako yameanzia hapo. Hutatamani uwe mtoto wa Magufuli, uwe mtoto wa Kikwete, uwe mtoto wa Mwalimu Nyerere, uwe mtoto wa Reginald Mengi, hutatamani uwe mtoto wa Kenyatta. Ulishazaliwa hapo ulipozaliwa ndiko ulikotokea, na Mungu hajakosea. Wazo ndiyo chanzo cha maisha ya kusudi ya mwanadamu. Profesa moja alisema hivi, katika kazi nyingi alizofanya Mungu kuna sehemu ya kazi ilibaki. Hiyo sehemu ya kazi iliyobaki Mungu aliacha mwanadamu aimalize. Akasema hivi, wakati Mungu amemuumba Adamu na Hawa, kuna shughuli ya muhimu sana ilibidi amwachie Adamu aifanye. Kwa nini? Anamwakilisha duniani. Na ndio maana baada ya uumbaji, sikiliza, ndio maana baada ya uumbaji Mungu akawaleta wanyama mbele ya Adamu. Biblia inasema wamesoma na wameajiriwa. Kuna wengine ni viziwi na kuna shule ya viziwi na wamesoma na wameajiriwa. Wahenga wanasema Mungu akikupa kilema akunyimi na mwendo. Haleluya. Haleluya. Amina yako haina afya. Haleluya. Hata ungemuona anaenda upande upande, lakini ndio anavyoenda. Wakifika nyumbani wanauliza, baba yuko wapi? Ameenda kazini. Na ndio maana ukienda mjini, posta mpya Dar es Salaam, kuna watu ni vilema, viwete, wana press viatu. Ikifika jioni wakurudi nyumbani wana hela, baba alienda kazini, na wamejenga nje ya mji na wana familia, baba kaenda kazini. Kule kuwa kilema, kuwa kiwete sio ugonjwa. Anajikubali kama alivyo, Mungu amemleta hivyo, na lazima maisha yaendelee. Ninaomba leo maisha yaendelee kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi ya shangwe kwa Bwana. Kwa hiyo mwambie jirani. Kwa hiyo wazo ndiyo chanzo cha maisha. Kila kitu ambacho unaona hapa duniani kimeanza na wazo. Kimeanza na wazo. Na wengine leo wameinuka walitokea kwenye wazo. Elimu hawana, mitaji hawana, vibali hawana, chochote hawana, lakini akaanza na wazo. Kunapoenda kukutengeneza kuwa bilionea kwenye mwili wa Kristo, kuwa bilionea kwenye familia yako, kuwa bilionea katika nchi ya Tanzania, kuwa bilionea katika maisha yako, tunaenda kukujenga kupitia wazo. Ndio maana mimi kama mwalimu siangalia yale ulionayo, siangalii kabila ulilotoka, naangalia kile ambacho Mungu anaenda kufanya kwa ajili ya maisha yako. Sasa mgeukie bilionea mwenzako, mwambie mwenzangu mambo yamenoga. Shike mkono, mwambie mambo yamenoga. Anza na wazo. Mwambie wewe ni bilionea mwenzangu. Anza na wazo. Oh, haleluya. Namba 2, wazo ni chanzo cha maono. Wazo ni chanzo cha maono. Katika safari ya maisha kuna kitu wanachoita maono, kinaitwa maono au vision. Usije ukakosa maono kwenye maisha yako. Kuna maono ya muda mfupi, kuna maono ya muda wa kati, na kuna maono ya muda mrefu. Kwa safari yako ya maisha, unapopata wazo unapata na maono. Ndio maana kuna watu wengine wanatembea na maono ya muda mrefu. Leo unamuona katika hali fulani na mazingira fulani, umuelewi, lakini kumbe kuna bonge la tajiri yuko pembeni mwako. Kwa nini? Ana maono kwa miaka ijayo, ana maono ya miaka 3 ijayo, ana maono ya miaka 10 ijayo. Kama Yesu hajarudi na akampa uhai na akampa uzima, atakuwa nani hapa duniani? Jengo hili tunalosali leo ni maono ya mtu akiwa amekaa au amelala au anatembea au ameenda mahali kaona Maono yakaingia ndani. Haijalishi hili jengo litajengwa kwa miaka 20, kwa miaka 15, kwa miaka mingapi, lakini huyo aliyepewa maono haya hata asipoyamaliza, kizazi kijacho watayamaliza. Nini? Kuna maono yako hapo. Safari ya maisha inategemeana na maono ulionayo. Na ni maombi yangu jioni ya leo, Bwana akupe maono. Haleluya. Ongeza tena haleluya. Ongeza tena haleluya. Mwambie jirani yako na kuombea uwe na maono kwenye maisha yako. Usiwe na maono ya kunywa chai na uji wa ulezi na kulala. Unatengeneza historia ambayo ya marehemu. Unakuta watu wamekaa wanasubiri wasifu wa marehemu, alafu unasikia mwanafamilia amesoma kwa ufupi, dakika moja haikuisha. Marehemu alizaliwa, marehemu akaugua, marehemu akafa. Hakuna cha familia. Alizaliwa, akaugua, akafa. Wasifu umeishia hapo. Hakuna lingine. Kinachofanya uwe tofauti na watu wengine ni maono. Ni maono. Mimi nimefanya kwa sehemu yangu nilipojifunza kwa mzee. Siku moja nimeenda mkoa fulani, nimehubiri, tena ilikuwa Mbeya. Sasa mimi namaliza, naona wale wachungaji wananifuata. Wewe ni Maswi namba 2. Wananiuliza wale kule Mbeya. Nikaona Maswi mnamfahamu? Sema yule mzee alihubiri hapa, hatukuona kama mwanadamu, tuliona kama malaika ndiye anahubiri. Injili ya namna hii tuliona kwa yule mzee. Unamfahamu? Sema yule ni mzee wangu. So, ndio maana Maswi namba 2. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe na maono. Maono. Mshike jirani yako mkono, mshike jirani yako mkono, mshike mkono. Kuanzia leo usiishi kwenye giza. Mungu akupe maono. Kuanzia leo safari yako ya maisha inategemeana na maono ulionayo kwenye maisha. Mungu akupe maono katika jina la Yesu. Amen. Twende namba 3. Kuna mengine naruka kwa sababu kuna wanataka tufike. Nikisema kitabu hiki nikifundishe chote muda utatosha. Kwa kuna yale mengine mengine naruka, mengine napata. Namba 3, andika: wazo huleta msukumo wa utendaji. Wazo huleta msukumo wa utendaji. Unapokuwa na wazo inakusaidia uwe na msukumo fulani kwenye maisha yako. Utembei ovyo ovyo. Lile wazo ni kama engine fulani. Gari haiwezi kutembea bila engine. Kwa unapokuwa na wazo ndani yako ni kama engine fulani ambayo inakusukuma kwenye kutenda, kwenye kufanya. Wazo huleta msukumo. Na kama ukichelewa kufanya jambo fulani, unasikia kama kuna hatia, kama kuna dai. Wazo iliyomo ndani ina madai kwamba hiki hujafanya. Kwa hiyo wazo huleta msukumo wa utendaji. Mtu asiye na wazo lolote ni sawa na bahari mfu, Dead Sea, ambacho mule ndani ya bahari hakuna samaki, hakuna viumbe vilivyo hai. Mwanadamu asiyekuwa na wazo ni sawa na bahari mfu. Msukumo wa ndani. Mungu ukinipa neema leo, nitaenda Nyamwigura, nitaenda Nyamongo, nitaenda Sirari, nitaenda Musoma, nitaenda Malifunda, huko kote kuna mambo ya kufanya. Mvua zinanyesha, nitaenda shambani, nitalima, nitapalilia, nitaweka mahindi yangu, nitaweka maharage, nitaweka chochote pale. Kama ni sehemu kwenye mito huko ardhi nzuri, nitaweka migomba. Wazo. Tunaanza maisha na wazo. Kosa vyote, usikose wazo. Hebu inua mikono yako juu, sema: Ee Yesu, kuanzia leo naomba nipe wazo, na katika hilo wazo nitainuka tena, katika hilo wazo nitachipuka tena kama mti mchanga kando kando ya mto.
Naomba iwe hivyo kwangu kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Andika namba 4, wazo ni mtaji. Wazo ni mtaji. Huhitaji pesa nyingi sana ili uwe tajiri au bilionea, bali unahitaji wazo ambalo litakupa utajiri au kuwa bilionea katika maisha yako. Huhitaji pesa nyingi, unahitaji wazo. Wazo ndio mtaji. Kwa mfano, tunapoomba kuna maombi fulani ambayo tutayaomba siku ya Jumapili, na Jumapili ni sherehe ya maombi ya mabilionea. Na katika hilo ombi kuna sehemu ya maombi tunaomba Mungu atukutanishe na watu sahihi. Watu sahihi. Haleluya. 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 Hebu leta mina yako yenye afya. Haleluya. Katika Isaya anasema nitakupa kabila za watu, nitawatoa kwa ajili ya maisha yako. Kwa kwenye ile ombi unashikama ukiwa na wazo, ndio mtaji wako. Mungu anapoleta watu kwenye mzunguko wa maisha, wale watu wakikutana na wewe watakuuliza swali, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Akiona wazo lako ni njema, lina manufaa, lina baraka ndani, lina maendeleo, litabeba hatima yako, yule mtu ambaye Mungu amemleta unashangaa ndiye amebeba fedha, ila wewe ulibeba mtaji. Haleluya! Kwa hiyo wazo ni mtaji. Shikilia wazo. Kwenye safari ya maisha hapa duniani kuna watu wameharibika kutokea kwenye mfumo wa mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Nilisoma kitabu kimoja nilicheka. Kile kitabu kinasema 85% ya watu waliokufa duniani walikufa kutokana na mawazo mabaya. Akaenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6, wakati Mungu anafutilia wanadamu wakati wa Nuhu, anawaondoa kwenye uso wa dunia. Mungu anasema mwanadamu mawazo yake ni mabaya siku zote, sitashindana na mwanadamu, nitamfutilia mbali. Kwa hiyo ukienda wakati wa Nuhu, kilichowaondoa na ile gharika sio magonjwa haya tulionayo leo, sio kansa, sio malaria, sio corona. Waliondolewa duniani kwa sababu ya mawazo mabaya. Mawazo mabaya, unajiondoa kwenye ule mfumo wa maisha unaobeba hatima ya mwanadamu. Na ndio maana lazima uwe na wazo jema, wazo zuri, na kila wakati huyo mtu unayewaza mema juu ya maisha yako. Unapojiwazia mabaya, unajikataa, unajiondoa kwenye safari ya maisha. Ukienda ukiuliza wakati wa Nuhu ilikuwa kwaje, utakwambia tulikuwa na mawazo mabaya. Makaburi yale kwanza wakuzikwa, nani azike? Nuhu yuko ndani ya kisafina na vijana wake na wake zao, Nuhu na mke wake, watu nani? Hawa wote waliobaki ni msiba, hakuna kuzika, ni mizoga, ni wanyama, ni ndege wa angani. Walifurahi, walifurahi wakaondoka. Kwa kuanzia leo kwenye safari yako ya maisha, kataa mawazo mabaya, usimwazie mtu mabaya, na usije ukaiwazia mabaya madhabahu au mtumishi wa Mungu. Ukishafika mahali ukawaza mabaya, kwani ni kuaje mpaka mtu mume na mke wanaachana? Inaanza kama wazo, huyu sasa, huyu sasa, huyu naye, huyu naye, mawazo tu, yeah. Mawazo tu. Na kutokana na hayo migogoro inaanza, migogoro inaenda inaenda, mwisho mahakamani, mwisho talaka, watoto wamebaki kwa mabibi zao. Wazo. Kwa hiyo kataa mawazo mabaya kwenye maisha yako, hata kama mtu amekuudhi. Mimi siku moja jamaa moja aliniudhi, na mimi hata kanisani Mimi ukinikanyaga na mimi nakanyaga, ndio nilivyo. Lakini siku ile Mungu aliniponya. Jamaa moja aliniudhi ofisi, nikamtangazia hatari. Unajua hatari, nilimtangazia hatari, uponi. Nikasikia sauti ndani inaniambia nenda kalale. Nikalale tena. Mchana wote huu nilale wapi? Sauti ile ikazana, nenda kalale. Na mimi nikatii. Huwa ninaelewa kati ya sauti ya roho yangu, roho wa Mungu na roho wa shetani. Akiongea, nilifundishwa na mchungaji wangu kupambanua hizo sauti tatu. Kwa nikajua huyu anayeongea sio roho yangu wala ya shetani, huyu ni Mungu. Nikaenda kulala. Wewe ndugu yangu, nililala ndani ya usingizi, nikasikia sauti inasema, yule jamaa aliyekuudhi sana, nenda ukamnunulie nyama choma na ndizi na soda anywe. Ah, mimi huyu huyu, hey! Na wakati huo nimeshaandaa vijana wakafanya mambo yao. Ah, mimi huyu, hey! Ikabidi niwe mtii, sijui kinachoendelea. Nikachukua hela, nikamwita yule jamaa, naomba uje. Aligoma kuja maana nilishatangaza hatari. Nikamwambia wewe njoo, usiogope. Tena uje kama unaogopa uje na watu kadhaa. Jamaa yule akaenda, akaja. Nikaagiza nyama choma. Akala nyama choma, akala ndizi choma, akanywa. Mwisho alivyoshiba akaanza kuniambia, unajua Masare, mimi sikuhusika, ni fulani na fulani ndo walinitumia. Mimi wala sihusiki, hata siyajui. Fulani na fulani, hey. Wala mimi unanionea tu, wala sihusiki, na wale majamaa wamenipa hela. Kwa hiyo kupitia yeye nikajua wabaya wangu ni akina nani. Huyu ningempoteza au ningemfanyia lolote, kumbe hahusiki. Wakati mwingine kwenye safari ya maisha unaweza ukamwona mtu yuko mbele yako, kumbe kuna watu wengine nyuma yake. Na ndio maana ukienda kwenye kanuni lazima msikilize Bwana. Haleluya. Haleluya. Unaweza kukuta mtu anaharibu biashara, biashara imeharibika. Kuna kijana mmoja jirani yetu, yule jamani Mchaga, alikuwa na hela chafu, ana hardware kama mbili. Kumbe upande wa familia ya mwanamke walikuwa wampendi yule dada yao awe tajiri kupitia yule mwanamume. Wakamwambia hivi, tunakutumia kijana akusaidie kwenye hardware. Kumbe yule kijana ametokea kwenye familia ya wachawi. Kwa hiyo kijana amefika pale, kapokelewa, anajua hela inakaa wapi, kazini kule ndiye anawahi kufungua, kwenye hardware ndiye anatoa nondo, toa sementi, kumbe ana vitu ameleta ili kuharibu familia ile na kuharibu ndoa ile na kuharibu utajiri wa familia ile. Familia ikaanza kushuka kiuchumi. Hardware moja ikafa, ikabaki moja. Kwenda kwenda kopa, ongeza vitu vinashuka, hela haionekani. Wakiweka hela mahali, kesho wakija hakuna hela. Yule kijana ametumwa na madawa na chuma ulete, ataingiza hela, kesho haioni hela. La pili, kuharibu ndoa, kuleta fitina kati ya yule mume na yule mwanamke. Nakwambia hivi, siku ya maombi ya uchumi ilikuwa nafanya kanisa la Lutheran uchumi. Wakati watu wamepita mbele kuombewa, yule kijana naye ameletwa na yule shemeji yake ameletwa, wako hapo, na yule mama ambaye ni ndugu yao amekuja naye. Mapepo yakampagaa yule kijana, yakaanza kuongea kwamba uchumi, biashara wa huyu ndugu aliyekuwa tajiri, magari ameuza, nyumba mbili ameuza, alikuwa anadaiwa benki, aliyesababisha ni mimi. Mapepo yanasema tulimtumia huyu. Ukoo na familia walikasirika. Usione watu wanakuwa na pesa, baadaye pesa zinayeyuka. Unakuwa na utajiri wa miaka miwili mitatu, utajiri unayeyuka. Huwezi kujua chanzo ni wapi, kwa sababu maombi una, sadaka una, mkesha una, imani una. Vitu vingine ni siri. Hivi leo unaweza ukaona kuna watu walikuwa top kiwilaya, kimkoa, leo wameshuka, inabaki historia. Na ndio maana lazima uwe makini. Yeyote alaye, alalaye, akulaye nyumbani mwako ni nani? Yeyote uliye naye kwenye safari ya maisha ni nani na ametoka wapi? Na uingie kwenye maombi umuulize Bwana, huyu anayekula mezani pangu ni nani?
Asubuhi chai tuko naye, mchana ugali tuko naye, usiku tuko naye kwenye ubwabwa. Na usiku kila mtu anaenda kulala vyake. Lakini ikifika usiku halali ndani, anatokea kwenye kona huko huyo. Usifanye mchezo. Mawazo mabaya. Kwa yule Bwana mimi alisaidia kwa kumtii Roho Mtakatifu, nikaelewa vita iko wapi. Nikaanza nikaingia kwenye maombi kupambana na ile vita ambayo baadaye nilielewa kuliko vita yule jamaa. Na ndivyo ilivyokuwa. Nilipoingia ofisini tuliwaita wote wale wahusika, tukafunga milango. Nikawaambia sasa hapa ni wanaume wote, julikana leo mbivu na mbichi, jielezeni. Mbona walieleza? Walipiga magoti wakasema, mzee tusamee, tusamee, na sisi tumetuma na mtu mkubwa ndiye ametutuma hapa tulipo, tumelipwa kila moja milioni 10 10. Tufanye mchezo. Safari ya maisha ni vita. Kule ambako unataka uende hawataki uende, na pale ulipo hawataki uwepo. Sasa tunafanyaje? Tunarudi kwenye mfumo wa kiroho, kwenye mfumo wa maisha. Mfumo wa kiroho ni mfumo wa juu sana ambayo inamaliza kila kitu kinachofanyika kwenye ulimwengu wa giza. Na hata kama mtu amekuchezea mchezo, ukienda kwenye mfumo wa kiroho lazima umalize hii vita. Listen to me. Hata kama mtu amekuchezea mchezo kwenye mfumo wa giza, ukienda kwenye mfumo wa nuru lazima umalize hii vita na lazima uishinde. Sema amina. Sema tena amina. Yeyote ambaye uchumi wake ulianguka, ninainua tena jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Yeyote aliyeharibikiwa, ninainua tena jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Ninapandisha viwango vyako tena kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu aliye hai. Andika jambo jingine, wazo ni chanzo cha mabadiliko. Wazo ni chanzo cha mabadiliko. Ukitaka mafanikio lazima urudi kwenye mabadiliko. Ukitaka maisha yako yawe mahali fulani lazima ukubali kubadilika. Mabadiliko ndio mwalimu pekee anayeweza kubadilisha maisha yako. Na kwa bahati mbaya, ndugu zetu wengi, wapendwa wetu wengi hawataki kubadilika. Kubadilika. Mahali popote ukiona maendeleo ni mahali ambapo watu wamekubali kubadilika. Wanafalsafa wanasema hivi, ukitaka kuleta maendeleo kwa watu lazima ufanye maendeleo ya vitu. Vitu. Ukitaka kuleta maendeleo kwenye jamii lazima ufanye maendeleo ya vitu. Leo katika bara la Afrika tunaona nchi ya Burkina Faso, kijana mdogo kwenye gari yake, inasemekana kwenye gari yake anatembea na kitabu cha Thomas Isidore Sankara ambaye aliuawa na rafiki yake Blasia, akatokomeza maisha yake akaondoka. Kile kitabu kilikuwa na maono jinsi ya kubadilisha Burkina Faso au Burkinabe. Kwa hiyo yule jamaa anarudi kwenye yale maono ya mtangulizi aliyepita miaka mingi iliyopita. Ukitaka uwe na kitu lazima ukubali kubadilika. Leo kwa nini makanisa yetu yamedhoofika, hayana afya ya kiroho? Tumebaki tu tunatembea tu, lakini kwani hatukubali kubadilika? Tumeharibu kanisa, tumeharibu kanisa. Watu hawapendi ibada, hawapendi maombi, hawapendi mkesha, hawapendi chochote. Na kwa mwingine mwenye akili kubwa anakuambia, bwana, una injili ya kizamani sana, injili ya kizamani sana. Sasa unamuuliza, Ya kisasa iko wapi? Ndio huko anarudi anakuambia, si unaona hao mitume, mara unaona nani, mara unaona nini. Nikamwambia injili ambazo hazikemei dhambi. Watu wanatembea na dhambi kama koti. Ha? Injili ambayo usikii kuna meza ya Bwana. Injili ambayo usikii kuna kurudi mara ya pili kwa Yesu Kristo. Usikii injili ambayo usikii somo la utakatifu. Injili gani? Watu wamekufa, wamebaki wanakula ubwabwa, wanakunywa chai, lakini wamekufa. Wamekufa. Na sasa huku tena kumechangiwa na nini? Wachawi wameingia makanisani na wengine tumewapa vyeo. Mimi kuna mama mmoja aliingia kanisani wakati tumeanza huduma. Mama yule kwao ni Rombo, ni Mchaga, kwao ni Rombo. Mama anafanya biashara Kawe miaka 2004. Akija ibada Jumatano anazaka, ana samaki. Alijua mimi napenda samaki. Akija Ijumaa anazaka, ana samaki, ana nguo. Jumapili hasa imenona. Unajua nilifanyaje? Nikampa kuwa mwenyekiti wa kina mama. Hasa wamama wachache wakaenda kwenye maombi, kila wakiomba wanaona kuanzia hapa kwenda huko ni nyoka, kuanzia hapa kwenda chini ni mwanadamu. Wakaja wakaniambia, mchungaji, yule mama tumwelewe. Unajua niliwaambiaje? Msiniharibie kanisa, mnaona mna wivu, analeta samaki zaka, ninyi hamtoki. Msiniharibie kanisa, tokeni. We mtu analeta shekeli, unaleta umbea tena. We, kelele zilipozidi kelele, nikachukua vijana wawili tukaenda mlimani pale Kiluvya kuna mto mkubwa, tukaenda karibu na mto, vijana wangu wawili tukaenda kuomba. Tuliingia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Tukasema tunaenda kanisani hivyo hivyo, hatuogi, hatunawi, hatubadilishi nguo. Tunataka huyu Mungu kwenye ibada ya leo ajidhihirishe. We, ilipoanza sifa, Bwana akashuka. Yule mama alikamatwa na Roho Mtakatifu, akaanza kuongea alivyoua mume wake ili awe tajiri. Ameongea vingi, 9 kwa 10, akaongea moja. Akasema, na hapa nimekuja niue mke wa mchungaji. Niliposikia uwe mke wangu Msambaa, la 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 la. Kwa kweli kazi ilifanyika kubwa. Tulifanya kazi kubwa. Kulikuwa na Masai moja anaitwa Ima, kwao ni kule Monduli, alikuwa na fimbo. Nikamwambia Ima, leta hiyo fimbo haraka. Tulitandika yule mama, tulipiga. Likaletwa zingine, hii nyama ya serikali, tulitandika hii nyama ya serikali, tulipiga. We amepaki gari yake Prado iko hapo nje. Pajero, patuli kwa wakati wa Pajero. Paki Pajero yake hapo nje. We akaondoka baada ya kupata ufahamu, akaenda kwenye gari yake, akawasha mpaka kwa OCD. Akatoa 500,000 nije nikamatwe. Ibada imechachamaa, tunaona gari FFU kama wote. Walipofika mlangoni wanasema, kumbe ni wewe afande, kumbe ni wewe, tandika na wengine. Haikuwa mchezo. OCD akaambiwa na wale maskari, uliyetutuma tumkamate ni bosi wako. Bosi wangu nani fulani? Mama, usiniharibie kazi, chukua hela zako. Wewe. Akaenda mbele, mbele kule ndo akashindwa. Alikoenda juu kule akaambiwa, kilichokupeleka kwenye kanisa la watu mpaka unapigwa ni kitu gani? Yule mama akashindwa, tulimrekodi. Kifuatacho akaondoka. Akaenda kwenye kanisa letu la EAGT nyingine, sio mbali na kwangu.
Miezi mitatu mingi akaua mke wa mchungaji. Baada ya mwezi mmoja tena mchungaji ana maumivu, akaua mtoto wa kwanza wa mchungaji. Wakati anampokea alipeleka hela, na yule mchungaji alimwambia, Masare ni mkorofi, tunamjua Masare, ungewezana naye. Ehe, maneno yakanifika. Sasa alipouawa mke wake na mtoto, akaja na magoti anatembea. Kaambia mchungaji, nisamehe, nilimuongoza sala ya toba mchungaji mwenzangu, nikamwambia Yesu, nilikuwa gizani, nilikuwa gizani, nilikuwa mjinga mjinga, sielewi kitu, sielewi kitu, naomba niliongoza sala ya toba. Isa kimchezo. Na ndio maana hapa sipigi kelele bure, sipigi ngumi hewa. Yesu aliyenituma na masomo haya namjua, na nikipita mahali watu wanafanikiwa. Mimi ugomvi wangu, usipige makofi, ugomvi wangu, shetani wangu mkubwa ni wachawi, na ndio maana Jumapili namalizana na wachawi waliomo humu ndani. Kama ni mwanamke lazima ufe, mume wako aowe mke mwingine, baba askofu yupo atamfungisha ndoa. Na kama ni mchawi, baba askofu usimpotezee muda, miezi miwili aoe. Tumeabudu na wachawi inatosha. Wanafanya ibada inakuwa nzito, biashara haziendi, wanaingiza chuma ulete hadi kanisani. Mpaka nimeenda kanisa moja, kwenye chombo cha sadaka wameweka chuma ulete, mhasibu wanahesabu, wale wazaka wanatoa. Mchungaji anakuona na wahasibu, hela iko wapi? Fulani alitoa zaka ameniambia. So, baba ndio hii, kumbe chuma ulete kanisani. Mchawi hana maana, awe mama yako, awe mjomba, awe mwanao, awe binti yako, awe jirani, awe rafiki. Mchawi ni mchawi, kufa lazima afe. Sijaja kupiga ngumi hewa hapa. Listen to me my friend, na ole wako ukose Jumapili, tunakufuata huko huko. Situletee vya kuleta hapa. Allah. We Fabi, itafutie fimbo na nondo na rungu Jumapili. Allah. Wewe ndio shemasi wangu, nitafutie fimbo, nondo na rungu Jumapili. Milango yote inafungwa. Liwalo na liwe. Kama sitarudi Tarime sio lazima nirudi, naenda. Mwangalie jirani yako, muulize ujambo. Yule kijana ameleta mabadiliko ile nchi. Burkina Faso. Mabadiliko. Ameleta mabadiliko kwenye ile nchi. Yule kijana Burkina Faso. Ibrahim Traore. Shule zimejengwa, watoto wanasoma bure. Kwanza kindergarten, nursery school. Vyuo wasoma vyuo vikuu wanasoma bure, na kwa hela ya Kitanzania kila mwezi mwanafunzi anapewa na serikali 500,000 za Kitanzania za kujikimu bure, sio kulipa. Nchi ilikuwa ina benki kuu, amejenga, amenunua magari ya hospitali, anaenda vijijini kuwatibu watu bure. Amejenga nyumba kawapa wananchi waishi bure, kajenga miundombinu. Dhahabu zilikuwa zinaenda Ufaransa, zimepigwa marufuku, benki kuu zinaingia. Anayetaka dhahabu aje benki kuu achukue dhahabu, atuachie dola, safari njema. Mabadiliko yanaanza na wewe. Mshike jirani yako mkono, mwambie mabadiliko yanaanza na wewe. Mwambie mara tatu. Muulize swali, kwa nini umegoma kubadilika? Unajua Kuna kisa kimoja cha bwana mmoja, nilisoma kitabu chake, anasema alikuwa na ndoto ya kubadilisha ulimwengu. Nikamwahi kusoma hicho kitabu. Alikuwa na ndoto ya kubadilisha ulimwengu tokea ujana wake. Sasa miaka imeenda, ulimwengu haubadiliki. Miaka imesogea, ulimwengu haubadiliki, mpaka anakuwa mtu mzima, umri umesonga. Sasa akiwa amekaa chini ya mti, ametulia na tafakari, anamuuliza Mungu, kwa nini ulimwengu hautaki kubadilika? Akasikia sauti inamwambia, kabla ya ulimwengu na jamii yako, aliyetakiwa wewe kwanza kubadilika ni wewe. Unataka ulimwengu ubadilike wakati wewe hujabadilika. Very difficult. Ni ngumu. Badilika kwanza wewe, na hayo mengine yatafuata. Lazima ubadilike hata ibada yako, ubadilike namna yako ya kula. Ukipata unakula kidogo, unaweka akiba. Ukipata unakula kidogo, unaweka akiba. Akiba haiozi. Sasa wewe unakula yote mwanangu, alafu unasimama na Biblia, tazama ndege wa angani hawapandi wala wavuni, lakini Baba walisha hao. Biblia imesema tusijisumbukie, maana kesho itajisumbukia yenyewe. Wewe unajua tofauti yetu sisi na wanyama ni kwamba sisi tumepewa akili tena katika mambo yote. Ndio maana zamani wazee wetu walikuwa wakivuna mahindi, mtama, nini, uwele, wamevuna huko ufuta, kulikuwa na sehemu wanaweka, kulikuwa na ghala wanaweka kwenye akiba. Wanajua kuna miaka mingine hakuna nini, hakuna mvua, mvua inagoma, lakini ghala itasaidia akiba, kwa wanaweka kule. Imepita msukosuko wa njaa, ghala letu lipo mawili matatu kijijini, maisha yanasonga mbele. Walikuwa na wale wazee wetu wa kupiga umande, lakini walikuwa na akili ya maisha. Ndio maana kusoma Biblia inasema zamani zile Mungu alijifanya hazioni, lakini sasa anawaagiza watu wa kila kabila, kila taifa watubu. Kubali kubadilika. Ukibadilika mama, asante Yesu, nimekumbuka. Asante Yesu. Sikiliza, sikiliza. Yule mwanamume wako unayelia hataki kubadilika, anza wewe. Umeolewa? Mume wako yuko wapi? Yuko huko. Hajaokoka. Ameokoka. Yupo tu. Ukitaka yule mwanaume abadilike, ni wewe. Nguvu ya mwanamke duniani iko hapa. Hana misuli mikubwa, lakini hapa maneno tu. Sega la asali mama. Toke kanisani unachungwa. Unamwambia Lazizi, nimekuletea zawadi. Chumbani wewe. Sasa wewe kanisani unataka tukuimbie saizi namba 10, usinipite Mwokozi. Unafika nyumbani lango moja. Unaona nini sasa? Vimeumana mjini. Na hapa mjini una watoto, kama hujajenga umepanga, na kama umejenga nyumba yenyewe ndio hiyo, watoto wanakuwa, mambo ni mengi. Badilika mwanangu, namna unavyoongea na mumeo. Wanaume hawataki mambo mengi, wanaume wanataka mambo machache, kwa sababu wenyewe wana mambo machache. Kwenye theolojia wanasema kwa siku mwanaume ana maneno 24,000, mwanamke ana maneno 12,000. Mwanamke kama yuko nyumbani hajaenda sehemu, utakuta ukirudi jioni anakuambia inabidi amalize leo kibarua cha maneno 24,000, maana kesho ana kibarua kingine. Kwa hiyo itabidi akwambie moto ulivyogoma kuwaka, bomba la maji lilimgomea, watoto majirani wanagombana. Inabidi mwanaume usikilize, maana ana kibarua kesho nyingine. Mwanaume ukipiga simu huko ukiongea na watu umemaliza. Kwa hiyo badilika. Mbona mnakaa kimya? Mnasikiliza? Ukipata mchumba maneno mengi, hasira.
Wamekuja wateja, hujui kuongea. Unasema biashara mbaya. Ubaya unao wewe. Ndio maana kwenye kile kitabu kile ukisoma sura ya 4, jinsi ya kuwavuta wateja. Unapoondoka kazi nyumbani, unaenda kazini, nimeandika pale. Ifundishe kinywa chako kuongea. Ombea maneno ya kinywa chako. Hayo maneno ukiyaombea, ukiongea yamekolea munyu. Mteja atakuja, atapita, ataenda. Yale maneno uliyoongea naye yanamvuta kule alikoenda, inabidi arudi hapa dukani kwako. Watu watakuita mchawi, lakini chanzo ni kwenye ulimwengu wa roho. Unaiombea miguu yako, unaombea mikono yako, unaombea sura yako, unaombea nywele zako, unaombea nguo zako. Hizo unatoka nyumbani, unakutana na rafiki yako, nguo yako nzuri, anaishikashika nguo, unajua ni nguo. Amemaliza kushika nguo, amekumaliza kwenye ulimwengu wa roho. Yule mama aliposhika pindo la vazi la Yesu, nguvu zilitoka. Na Yesu akalalamika, kuna mtu amenigusa. Maana nguvu ya uponyaji ilitoka kwake ikaenda kwa yule mwanamke, ni kwenye nguo. Ndio maana zamani walipeleka nguo za wagonjwa kwa mitume, zikaombewa, wakarudisha kwa wagonjwa, walipovaa wakapona. Kuna mahusiano kwenye ulimwengu wa roho na nguo unazovaa. Na ndio maana nguo za wana wa Israeli hazikuchakaa jangwani. Mungu aliwalinda na nguo zao. Wewe unapokwenda dukani, umenunua wapi? Amekumaliza. Unafika dukani, unalala usingizi kama una miaka 10 hujalala. Aliyeshika nguo umjui. Sari imedoda. Inua mikono yako sema, Yesu, jioni ya leo ninaomba neema yako juu ya nahitaji jioni ya leo kuwa mtu wa kwanza kukubali mabadiliko kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninahitaji mabadiliko kwenye maisha yangu, nisaidie Yesu, nibadilike, nigeuke, nirudi kabisa kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya, fikra potofu zilizoua watu zisiniue. Ninakataa maisha mabaya kuanzia leo kwa jina la Yesu. Uniponye Yesu kuanzia kwenye wazo na mawazo yangu, maana mawazo ni mbegu. Kwa jina la Yesu ninasihi rehema na neema yako juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, amen. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Na kama hautakubali kubadilika, maisha ya kusubiri, unajua maisha yanaenda. Jana sio leo, hata tarehe zenyewe hazifanani na siku zenyewe hazifanani na miaka haigandi. Leo unaona una nguvu, kesho miaka inafika. Baba Askofu alisema jana Jumapili, ulipokuwa kijana ulienda kila mahali unakotaka. Utakapokuwa mzee watakunyanyua wengine, watakuelekeza pita hapa, twende huku. Ukubali ubadilike. Hakuna kisichobadilika. Kila mtu anaweza kubadilika na wewe unaweza. Haleluya. Ongea yako, tembea yako, wokovu wako, maisha yako, kazi yako, tendaji wako, kiroho chako, huduma yako, karama yako, cheo chako, ofisi yako, familia yako, watu wako, kila kitu badilika. Kibadilika tu wewe utaona mambo yanaanza, mambo yanaanza, mambo yanaenda. Badilika namna unavyohudumia wateja, badilika namna unavyoamka, unavyolala, unavyoamka. Umaskini ni mbaya. Somo la leo tunaondoa virus. Nitakuonyesha mbele kilichowasababisha Israeli wakashindwa pale mwishoni. Ni kwenye mawazo walivyojiona. Tutaenda kesho, maana somo hili ni lazima nikutengeneze. Tuondoe mawazo mabaya, wazo jema lije, ili unapoingia kwenye mfumo wa biashara uone ndoto yako, uone kesho yako. Na hayo ndio maombi yangu kwa jina la Yesu. Maana tuwezi kwenda kwenye maombi ya uchumi bado una mawazo mabaya, kubadilika hutaki. Umaskini mbaya. Mimi nilikosa binti wa Kikuria, ilikuwa nioe mwaka 95, my friend. Mchumba wangu wa kwanza alikuwa Mkuria wake Makorere. We Binti mweupe anaitwa Esther Makorere. Wakati ule binti mweupe ana bei yake, mweusi kama mimi ana bei yake. Mchezo. Nimeenda na ng'ombe 8. Wale wakati ule mchungaji wa pale alikuwa anaitwa Sebastian Mahaba, ambaye sasa hivi yuko Nyamongo. Alikuwa mchungaji wa yule binti. Alikuja naye kule Shirati kwenye huduma. Binti anaimba. Nilisema moyoni, huyu nikimuoa hata radio sinunui. Ninamwambia tu mama, imba wimbo fulani. We, watu wanaimba mpendwa. Mchungaji wangu ananiambia twende. Mzigo ndio huo, twende. Ng'ombe 8 wanaotembea ninao. Kufika kule ng'ombe 25. Hawataki kingine, ng'ombe 25. Nilifeli kuoa Mkuria, nikarudisha ng'ombe Shirati kijijini. Umaskini mbaya, hata kile ulichonacho unaweza ukanyang'anywa. Maskini, umaskini mbaya. Unaweza ukajikuta wewe mwanaume huna hela, hata mtoto wa mwisho yule wa nyumbani sio wa kwako, ni wa jirani. Unaniangalia, acha nikupe dozi hapa. Unakuta jamaa anaamka asubuhi, nyumba hiyo mjambo, nyumba hiyo mjambo, anataka kujua hali ya mtoto wake alivyoamka. Maana wewe sukari uleti, unga uleti, maharage uleti, kodi ya nyumba hujui, mkeo hana kazi, kusoma hajasoma, anapendeza, anabadilisha gari, anabadilisha nani mavazi, anabadilisha chakula. Ukienda barabarani una mambo mawili, unashambulia na kushangilia timu ya Yanga, timu ya Simba. Ukimaliza CCM, Chadema, umeshinda na hayo. Unarudi nyumbani huna sukari, huna mchele, huna unga. Unakuta mkeo kayapika mwanangu, ameyapika mwanangu. Mtoto wa mwisho anazaliwa fanani na wewe. Unauliza mtoto ni wa nani? Amefanana na babu. Kiza babu alihusikaje hapa? Yatosha kwa leo. Shika sadaka yako. Simama, muda umeshaisha. Kesho tunaendelea ndugu wananchi.